Hili bwana brother yetu hapa Diamond alituahidi kwamba atamuoa Zuchu hata kabla ya Ramadhani, yani Ramadhani itamkuta yupo katika ndoa, na lakini tumeona jambo limepita na sasa hivi watu wanamalizia wanaingia kumi la pili kimya, hakuna ndoa, hakuna nini, hakuna nini. Hii inaleta picha gani? Ni kwamba kama vile ambavyo mtaani watu wanasema kwamba jamaa amekuwa akiwalaghai na kuwarubuni watoto wa kike.
Kwanza niseme alhamdulillah rabbil alamina. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya kuwa sahihi na kuwa safi na kuwa mzima mpaka sasa hivi. Unaona tunazungumza hapa, ndugu mwandishi, na nguvu na afya tele. Kwa hiyo cha kumshukuru mimi nasema sana, sio mimi tu, hadi wewe tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah,
Safi sana. Alafu tukienda upande wa ndugu Blaza Nasib, Brother Nasib ana jina zuri la Kiislamu sana, Brother Nasib. Kwanza anajua sana kuimba kama mkubwa, fundi, kasaidia wengi sana, mwenyewe na enjoy sana sometimes nikimwangalia Harmonize, nikimwangalia Rayvanny, nikimwangalia Mbosso, na wengine na wengine wakina D-Voice yao hadi Wezula.
fundi wa mziki, kipaji,
Yani mashallah anaujua sana mziki, sio yeye tu, kuna Ali, kuna hawa kina Harmonize, hawa kina nani, yani wapo wengi sana wanaojua mziki, lakini kamkubwa amewasupport na amewaboost wengi. Leo hii wanaishi na familia zao, wanaishi kwa kusaidia watu kutokana na support yake. Appreciated you bro Nasib. Tukija katika hilo swala la mazingira ya kuoa, bwana Juma Jux ameoa. Juma Jux ameoa.
mshikaji wake wa karibu,
Ameoa. Safi sana brother Jux, safi sana.
mangoma yao akitoa inaenda, ni washikaji,
Safi sana, ndio inapotakiwa hiyo. Kwanza ni sunna ya, yani ni sunna, yani kuwa, yani kuna la yake. Unajua?
jambo la kheri wenyewe wanasema,
Jambo la kheri. Unajua? Jambo la kheri. Katika dunia hii unaweza ukawaita watu katika umati, yani watu wakakusanyika katika sherehe zako. Sherehe ya kwanza anapozaliwa mtoto, pale kuna ile 40 watu wanasherekea, wanamsalia Mtume pale, mtoto anatoka.
unawakusanya watu,
Alafu kuna sherehe nyingine ile ndo unaoa au kuolewa. Yaani ujue vitu vya muhimu hivyo watu wanakusanya kwa ajili yako.
watu wanakusanya kwa ajili ya
Unaoa au unaolewa. Alafu ya mwisho ndo ile unapofariki, watu lazima wajae kuya.
kukuzika,
Kwa hiyo hili ni swala, ni jambo la kheri bwana Platinum Nasib. Kwa hiyo ina maana kwa uwezo unao, yaani juu chini, twenda kushoto, twenda kulia, brother Nasib uwezo unao. Kuoa pesa ipo, ukitaka kuoa mtu yoyote, mawe unayo kamkubwa, mawe unayo brother Nasib.
pesa ipo,
Sasa kama ulivyosema ndugu mwandishi, kama ulisema alimwahidi Zuhura, alimwahidi nakumbuka kabla mwezi wa Ramadhani, si ndio? Ehe. Na mwezi umepita huu na leo tupo kumi la pili hili. Tusimkatie tamaa brother Platinum, tusimkatie tamaa Mondi, tusimkatie tamaa kwa sababu mwenye hela sio mwenzako. Unaweza kushangaa nao chungu labda ta 20. Unasemaje? Unaweza kushangaa nao chungu cha 18. Ehe. Sema mimi ninachopenda kuzungumza juu ya hili swala, kama kweli bro Nasib una nia ya dhati, basi Mungu akufanyie wepesi. Na hakuna kitu kizuri kama umaarufu uliokuwa nao, pesa ulizokuwa nazo, watoto uliokuwa nao, kama ukifanya sunna ya ndoa, ukioa, kuna raha yake bwana. Wakina Tifa wakija wanakuja kwa mama yao, wanadeka, wanafanya chochote wanachodeka, lakini sio wanakuja wakina Tifa wanafikia kwa faza tu, hamna mama hamna nini, wewe upo tu faza, labda wakibao wakina nani wapo tu wamekaa kaa ndani, wanakuwa heshima kuna kwa hakuna. Lakini pale utakapoamua kumchukua mtoto wa Kizanzibari huyo Zuchu, Zuchu, ukamweka ndani vizuri, akawa anapika pika futari siku kama hizi, brother Nasib, kanzu lako kama nakuona Simba la Dangote, una enjoy, una relax, una shida na mtu.
Itakuwa mali bwana. Ili mradi waache na maneno watu ambao wanasema umezoea kuwachezea watoto wa watu, unachezea unabwaga, unachezea unatupa kule. Maana kuna wengine mpaka wanazungumza, Hamisa mtoto mkali kama yule Mondi rafiki yangu kamkataa, kamtelekeza, kamtupa kule rafiki yangu, afu Azizi kaja jana tu kaja juzi rafiki yangu, afu sote nchi yake kaoa, mgeni rafiki yangu mpaka anafanya sote tunamuita shemeji, ilibidi shemeji tumuite yeye.
Geni tu kaja akachukua mahali.
Baridi, sawa, sisi wote tunaona sawa kutokana na maisha ya ndoa ama maisha ya mapenzi unayajua wewe kati yako na yeye, kwa sababu sisi siri hatuzijui, hatuwezi kukulaumu kwa sababu gani umemwacha hujataka kuoa. Ila kutokana na mtu ambaye ulimwahidi utamuoa, basi muoe tu, kutokana na watu wasongee sana. Wanasema na mwingine alikuomba hela kodi sijui nini, umemkimbia sijui nini. Na mimi niliwaambiaga, nilikuwa nabishana na watu, akasema oh, Mondi kaomba hela kodi kakimbiwa, Mondi kaomba hela kodi kakimbia. Mimi nikamwambia hivi, huwezi jua kwa sababu huyu kamwahidi anamuoa Zuchu before Ramadhani, au hata Ramadhani anaweza kamuoa. Sasa anza kutoa hela kodi, na hela kodi kama unavyojua watoto mavixi. Kodi milioni 10, milioni 20. Huwezi jua katika kipengele labda kaeka mwenyewe la harusi akianza kuchambua chambua anaweza kamlostisha mtu. Mimi nilijua zile hela za kodi ambazo hataki kumlipia yule nani huyo, kumuita nani huyu? Huyu nani?
Rita
Rita, Nikajua ile fungu kaliweka kwa ajili ya kumlipia, kwa ajili ya kutoa mamali, kuweka masherehe, kwa sababu mtu mzito yule, mimi sherehe yake lazima niende Mondi. Hata akinipiga ngumi lazima mimi nitaingia.
wanakuzuia akina Oji.
Hata akinizuia mimi nitaenda. Blaza naoa wewe. Kuna huyo kuna Kiba. Bora, au bora aoe aache. Akipiga sunna. Siku nani Mondi aoe, alafu yaani bora hata aoe, alafu hata akiacha. Diamond Platnumz mbona alioa fresh, alikunja goti fresh. So unajua zile, si unaona hali?
Yaani kumbe yani issue ni kwamba hata akioa akiacha poa.
Akioa kutokana na akiacha, kutokana na siku na mazingira ameingiliana, ameshindwa, ameona bora nikae peke yangu. Hapo tunajua da, hata sisi tunavyojitamba tunavyokaa pale na mashabiki wenzetu, bwana mbona blaza, mbona 1 2 3 na sunna alitimiza sema kutokana na 1 2 3, na ndio maana pale hata wanapooa wanasema wanamuoa mtu fulani kitokana na kuachana, basi tuachane kwa heri. Kuachana kupo ndugu yangu. Kuachana, si unaona blaza Ali mbona anaoa, anaacha, anaoa, anaacha. Lakini kwamba anafuata anafuata zile nyendo. Mtoto wa Kiislamu yule Ali anaitwa Nasib. Unajua? Mtoto wa Kiislamu. Mimi nilikuwa naomba ndugu yangu Platinum Blaza. Oh bwana, yani ukioa sio utaenjoy kweli. Da Platinum mwana ameoa, amemoa Zuchu. Moe tu sister yetu bwana Blaza bwana, oh bwana.
Watu wengine wanasema ukioa ustaa unapungua.
Ah, kina nani wanaosema hivyo ukioa star unapungua?
Wapo.
Kuna watu wameoa hadi leo na mastaa mpaka nchi mpaka sasa hivi. Sharukani wewe mjui? Mimi nipo Bongo huku, nipo Bongo na namjua Sharukani. Na namjua na movie zake zote na nazijua hadi masongi yake na aimba yote. Kiasi gani wewe? Wewe mimi mtu wa kawaida kutoka Bollywood mpaka Tollywood Tanzania huku ujue.
Masongi yake yote unaimba serikali.
Masongi yake yote na aimba Sharukani ni star, kaoa muda mrefu na star. Afu yeye kaoa sasa, yeye Muislamu Sharukani. Alafu mtu aliyemoa ni Muhindu. Muhindu.
Dini mbili hizo.
Dini mbili tofauti lakini maelewano na wanaishi vizuri poa kutokana tunaona hivi. Basi sikia, mtoto wa kwanza akitoka wa kwangu, mtoto wa pili akitoka wa kwako, mtoto wa kwanza akitoka wa kwako, hadi leo star. Sharukani kapungua star. Nani asemjua unavyojua wewe? Hizo neema zake Mungu tu, kitu fulani kupungua, kitu fulani hauna, kitu fulani kupotea. Unaweza ndo wale wale wanasema oh, mimi nikifunga Ramadhani nakonda. Mungu anaweza akakukondesha bila hata kufunga. Oh, mimi nikioa star utapungua. Unaweza ustaa ukapungua bila hata kuoa. Wangapi hawajaoa na ustaa walikuwa mastana hamna kitu. Neema zake Mwenyezi Mungu bwana. Kwa blaza Nasibu mimi nakuombea bwana. Oa tu. Kuoa neema, baraka, vuta jiko, litie ndani.
Vuta jiko.
Zuchu wake wanapika pika mapochopocho yale ma hagbag na yale ya Kizanzibari blaza, kitambi kitatoka nini na mambo mengine atapungua pungua.
Si ndio sasa muonekano wa kistaa utaishi utatoka.
Hakuna kitu kama hicho. Siku nyingine mtu mwenye hela bwana, mtu mwenye hela kwani anakula sana.
Kitambi tena.
Mondi kwa siku unaweza kushangaa nakula mara moja tu. Mwenye hela hali, hela muda wote inaingia tumboni unashiba. Pesa sabuni ya roho blaza.
Wakina sisi.
Kina sisi wewe, kina sisi ndo balaa. Ukiwa na shilingi 10,000 nakwambia watakujua wewe ukienda pale kwa nani Chidima chips utakula wewe. Yaani unakwambia kwa 10,000 kila mtu atakujua Tanzania hii. Ila mwenye hela zake, anaweza kala ndani ya wiki akala mara mbili mara moja.
Noma sana.
Sasa kina Ali unazana anakula anytime wale. Ali angekuwa anakula anytime, mimi nazaliwa na msikia Ali anaimba. Hadi leo nimekuwa nikisimama na Ali, Ali anaonekana kazaliwa juzi.
Na ana kitambi.
Na ana kitambi.
Mbichi.
Wewe mwalimu iko wewe. Sio poa bwana, tumezipata vipi?